Kwani hamna energy? God is good and all the time. Yeah. Kitu ya kwanza hata kabla nianze ndo nataka kuongelea hii kitu inafaa mheshimiwa akichaguliwa angalia sekta yote, na sekta moja ni ya media content creation. Hizi microphone ni mingi, hawa sasa wanapaswa kuwa na nini zinaitwaje, wireless. Wewe ukimsee akikuja kubonga hapa tunamstikisha. Hii manzezi ni kuchokesha msee. Na pia tumetoka hii mambo ya kitambo, sasa tuko mambo advance. God is good and all the time. Unajua hawa sasa wanakujanga tu hapa wanabonga wanabonga na hakuna kitu wanafanyanga, si ndio?
Sasa watu wa media mpigie huyu makofi kabla hajatoka. Hizo vitu hawawachii, si ndio? Hey, si ni digital? Hey, mumuone kabla hajatoka muwachie, si ndio mheshimiwa?
Itabidi wamekuja tufanye kazi na watu tuchangie hiyo pesa mpaka pesa ipatikane.
Bas, ndio hiyo sasa.
Itabidi. Nimekuwa na nyinyi kutoka hapa sijui ni 2020 ama 2021. You guys can remember. Unajua nasikia wasee wakisema ni watetezi wa watu, na hiyo time watu wananyanyaswa watokei tuonangi. Hawa wasee wanakuanga wapi? Lakini time ikifika ya kubonga uko tu hapo na yapu yapu na tukuonange kwa area. Wewe kutokeangi wewe, lakini hapo unajua kubonga. Tunakuwatch. Ni ukweli. Niliona siku hizi tangu nikuje huko wanapatianga basari usiku. Mimi nataka tu niongelee vitu basic. Watu tulikupatia kazi mchana lakini wanatupatia benefits usiku. Weka ngedho unaenda nyumbani. Kiongozi ngozi lazima aende nyumbani, si ndio? Huwezi kuona msha mamangu asubuhi wala in the morning 4 am ukuje kumpatia basari ya ngiri na matano. Ina make sense kweli? Tumekupatia kazi na tumekupatia pesa lakini sasa unanipiga usiku. Kiongozi ngozi ende nyumbani ama siende? Lakini sasa shida ma youth man tunabonga sana kwa mneti lakini hatuna kadi. Wewe mayouth tunabonga sana, tunaroroa sana kwa mneti lakini kwa ground hatuna kadi. Utapata big number of people here wana kadi. Kusema tu kweli, ningekuwa na pesa ningekelea kichele kwa meza. Mwenye ako na kadi natoka na pesa yake akienda na unga. Lakini juu niko hivyo, wewe kosa kuchanuka tuendelea kukaa hivyo. Lakini unajua mimi nauza mahindi siku hizi napata tu pesa kidogo kidogo. Talking about kuuza mahindi, maviongozi wanasemanga tu hapa kwa ground wanakuja ku create job opportunities kwa mayouth. Lakini umeona grao, hebu angalieni kutoka pale hivyo V Club, ukipanda juu kama unaenda na Imara Mall, hapo kulikuwa na car wash. Kulikuwa na car wash, hakukuwa na car wash. Ilibomolewa. Hapa tuko na mnako hapa na shinanga pale kwa chief. Lakini sijasikia kibonga. Hao wasee walikuwa wanafanya kazi hapo walienda wapi kusema tu kweli? Wengi wako hapo wamejaa hapa, mimi sijasema mmoja. Wale vijana walikuwa wanafanya kazi hapo walienda wapi? Si mnijibu. So wako na familia. Hapo walikuwa na marafiki wengi sana, lakini vijana labda walienda kuingia labda kwa wizi, job nyingine yenye lipi vizuri. Wengi wao wakakosana na mabibi zao. But point ni walinyang'anywa kazi tukiwa na wazee. Wanapaswa waongee wa mtaa kwetu, lakini waongeangi na hakuna kitu wanafanyanga. Si ni kweli? Muliona kutoka Kobil kukuja mpaka ni MCC. Hapo kulikuwa na vibanda zilikuwa pale, sijui process hapo inakuangaje, lakini nasikia juzi kulibomolewa, wenyeji wakaweka vibanda. Kwa nini sasa? They are benefiting their own. Wanakula pesa, wanasahau wale wasee waliwachagua, na ni vibaya sana. Unaona? Ukiangalia mambo na drainage, mimi nimekuwa kwa forefront nikiangalia mambo na drainage juu wasee wetu watakuwa wachafu, na wasee wetu wakiwa wachafu ni wasee wetu watakuwa wagonjwa, si ndio? Na wale wasee wetu wakiwa wagonjwa tutumia pesa zetu kule hospitalini kutibu watu wetu. Hiyo umeshika hiyo? Mtaa yetu ikiwa chafu watu wetu watakuwa wachafu, si ndio? Wasee wetu wakiwa wachafu, wasee wetu watakuwa wagonjwa, na tutumia pesa zetu kwenda kutibu watu wetu. Na ni initiative tungechukulia mapema sana tusafishe mtaa kwetu, lakini wale wasee tumeweka kwa hizo maofisi na wengi tu wako area wanakulanga pesa. Wasafishi mtaa. Wana take hiyo kitu ni kama tu kitu normal. Na wamekaa tu kwa ofisi. Ukisikia most of my interviews mimi husema shukran. Next time.
Pigia mheshimiwa makofi. Jina tafadhali, sema jina.
Jina ni Afande Deno Dennis Munyao.
Afande Deno. Sasa hata upande wa security tuko sawa, si ndio? Haya.
Wabunge power. Okay, naitwa Nora Osebe Momanyi. Nimekuwa nikienda, tumeanza campaign mapema, wengi wameniona kwa barabara. Nimetaka hii kiti ya Women Rep Nairobi. Vile tunasikia hapa Saris anataka kuachia Nyamu. Na Nyamu ameshachafua ground, ameharibu already jina. So, mimi kama Nora Osebe najiamini na nataka kuwa Women Rep Nairobi.
Ni wengi wananijua na wachache wanijui. Kama mimi like women rep, nimeishi mtaa na Ruben, nimeona wanawake vile wanaishi na wengi wana kazi pia, mambo zao wana kazi. Nataka kusaidia that sector juu hata kama nimekuwa chair lady huku kwingine nimesaidia wengi. Kenye nataka ni kura yenu. Mtaniona kwa barabara, tujaanza kampeni vizuri, but nimekuwa kwa kampeni, nimekuwa kwa ma groups, wengi wananijua. Sina mengi, naitwa Nora. Oh, chama.
Anauliza chama. Lakini kama hajajipanga, si mnaweza mpea muda?
Chama naweza kuwa hata independent basi. Chama ndakuja kuambia.
Sawa, sawa, sawa.
Sasa sitaki siasa mingi.
Sawa, mpigie makofi tafadhali. Haya. Si tuko sawa?